Ili somo la kwanza ukilisikiliza linachekesha kidogo. Wale wapelelezi wanatumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenda kuchunguza ile nchi ya ahadi itakuwaje na wataingia kwa namna gani kuichukua. Wao ndo wanakuja na vitisho hivyo, wanawatisha watu, wasema watu wa kule ni wakubwa. Tulivyoangalia sisi ni kama mapanzi tu, yani ukilinganisha ukubwa wa mtu na ukubwa wa panzi. Watu walikuwa wakubwa kiasi gani, katika kuonesha kwamba hawawezi kamwe kushindana nao na haiwezekani kwenda kuchukua ile nchi. Uongo uliopitiliza kabisa. Anashuhudia hawa ndugu ambao walipewa dhamana ya kufanya kazi ya upelelezi siku 40. Bila shaka pia walipewa na mahitaji ya kwenda kufanya huo upelelezi. Na ndio tunaona Mwenyezi Mungu anachukia na kuwapa hiyo adhabu. Ndugu hawa walikuwa wanajaribu kuleta roho ya hofu kwa wenzao kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga katika maisha yao. Mtakatifu tunayemshangilia leo, Yohane Maria Vianney, anasema Mungu anatufundisha kusali. Mungu hatufundishi kuwa na hofu, hatufundishi kuogopa. Mpango wa Mungu na kazi ya Mungu kila mara ni kutufundisha namna gani tunaweza kumwendea yeye na kuomba suluhisho ya hofu na mashaka ambayo tunakuwa nayo katika utendaji, na hataki hata mara moja sisi tutumie njia fulani kutengeneza hofu, kwa sababu hiyo ni hila ya muovu. Ndio walioitumia hawa ndugu. Sasa katika somo la Injili tunamwona huyu mwanamama ambaye kwa desturi hayumo katika kikundi cha wale wateule na hakupaswa kwenda kuomba neema na hizo rehema kwa Yesu, lakini yeye hana hofu ndani mwake. Anamfahamu Mungu, anamkiri hapa, Yesu Bwana mwana wa Daudi unirehemu, na anaomba, anasali kwake. Na Yesu anawafundisha wale ambao walikuwa wanamtazama kwamba hiki ndicho ambacho kinapaswa kufanywa, huu ndio mpango wa Mungu. Na wanafunzi pia wanamshawishi Yesu aachane naye, lakini Yesu anatumia jina ambalo walikuwa wanaitwa watu wa mataifa, mbwa wachafu. Hapa Yesu ametumia tu neno jema, mbwa, lakini walikuwa ni mbwa wachafu, ndio ilikuwa alama, jina la watu wa mataifa. Maana yake haruhusiwi hata kusogea karibu yako, hiyo mbwa mchafu. Mama huyu hakuhofia hilo jina la kuwa mbwa mchafu, yeye alidumu katika sala, na ndio mwisho tunaona Mungu anamkirimia hiyo rehema. Mtakatifu Yohani Maria Vianney anapokazania hiki namna ya kumwendea Mwenyezi Mungu kwa sala, anasema katika utendaji wetu pia tusiruhusu tutamani kumridhisha kila mtu kati ya wale ambao tumepewa kuwahudumia. Anatupa njia sahihi. Anasema kila unapotenda fikiri kwamba unamridhisha Bikira Maria, unamridhisha Yesu na malaika. Hao ndio wawe hadhira yako. Yaani unapowahudumia watu, angalia sura ya Yesu kwao, angalia sura ya Mama Maria na angalia sura ya malaika. Kila mara hadhira yako ikiwa hivyo, utatenda kadiri inavyopaswa. Ila kinyume chake utajenga ile hofu sasa, na utatamani kila mtu akupigie makofi na kuridhika kwa utendaji wako. Anasema hilo ni kosa pia. Basi mama huyu hakuwa na hiyo hofu ya wale ambao walimzunguka, alitenda ipasavyo na Mungu anamtendea ile kazi yake mahususi, kazi ya uponyaji. Na kazi ya uponyaji inaendelea mpaka leo na Bwana wetu Yesu Kristo katika masakramenti, na kwa namna pekee katika sakramenti ya Ekaristi. Ndiyo nukuu ya mwisho na inukuu leo ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Anasema hakuna zawadi iliyo kubwa zaidi ya Ekaristi takatifu. Mungu anatupenda sisi. Kama Mungu anatupenda sisi, maana yake anatuchagulia zawadi nzuri ya kutupatia kila mara. Anasema kama kungekuwa na zawadi nyingine nzuri zaidi, Mungu asingeacha kutupa. Lakini kama Mungu ametupatia zawadi hii ya pekee ya Mungu kuwa katikati yetu katika Ekaristi, basi hii ndio zawadi bora zaidi ambayo Mungu ameweza kutupatia, na kwa mantiki hiyo mimi na wewe tuna wajibu wa kuithamini kwa kiwango bora zaidi hiyo zawadi bora zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na atusaidie.